Wasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Je, nilivyozungumza wanawake ni pambo la nyumba, je, ni pambo la aina gani? Yaani ni vipi vipi wanakuwa ni pambo la nyumba?
Wanawake ni pambo la nyumba.
Naam.
Ni pambo la namna gani?
Je, hilo pambo ni pambo la aina gani mpaka wakaambiwa ni pambo la nyumba?
Aha. Kuna swali lingine?
Swali langu lingine, je, kuna na jirani zangu wamenizunguka, wao ni Manasara, yaani Wakristo. Je, wanapokuwa katika shughuli zao kama misiba au sherehe zao, je, inaruhusiwa kufika? Na mwanamke ambaye anaruhusiwa naye kwenda msibani katika misiba ya Manaswara?
Aha. Kuna swali lingine?
Naam. Hapana, nayo.
Naam, ni msafiri huyo kutoka Tanga. Watu wa Tanga wanasema waja leo waondoka leo huko Tanga. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Abubakar kutoka Bukoba.
Sauti iko chini sana ndugu yangu. Nani?
Abubakar kutoka Bukoba.
Abubakar kutoka Bukoba. Swali lako Abubakar.
Sheikh, maswali mawili lakini yangu ndio ina matatizo kidogo.
Swali la kwanza, sauti iko chini Abubakar, hebu kaa vizuri kwenye simu yako tafadhali.
Haya, nakusikia, unanisikia hapo sasa?
Naam.
Swali langu la kwanza kwamba Wayahudi wanawapalestina wanawaua kila siku.
Ndio. Abubakar,
Kwenye hukumu ya na
au zima sauti ya TV alafu ulize swali lako.
hivi nimesha uzima na
Naam Abubakar.
bado Sheikh.
Abubakar kutoka Bukoba.
Naam, uliza maswali mawili.
Sauti iko chini sana Abubakar. Naona Abubakar. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na wakala Selemani almaarufu Mwarabu wa Kia kutokea Tabora wilayani Kaliua.
Maisara?
Naitwa Kala Selemani almaarufu Mwarabu wa Kia kutokea mkoani Tabora.
Ah, Bwana Kala Mwarabu.
Yeah.
Ah, karibu.
Mimi swali langu ni dogo tu shekhe, nilikuwa nataka kufahamu
Ndio.
kuchinja kuku au mnyama ambaye ni halali
Ndio.
ni lazima uwe una udhu
Kuwa na udhu sio?
au ukiwa na pensi, je, unaweza ukachinja
Ukiwa na
pensi? Umevaa pensi
umesema lazima uwe na nini? Udhu sio?
udhu.
Aha, au ukiwa na nini?
Au ukiwa umevaa pensi unaweza ukachinja huo mnyama akiwa halali? Nataka kujua tu, yani kama una pensi unaweza ukachinja.
Aha, una swali lingine?
Hapana, ni hilo hilo tu hapa Mwarabu wa Kia.
Ah, asante.
Haya.
Mwarabu huyu kutoka Tabora, Kala huyu. Swali lake hilo moja lina vipengele viwili. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abubakar, nimerudi tena.
Naam, Abubakar kutoka Bukoba sio?
Ndio.
Naam, swali lako Abubakar.
Swali langu la kwanza ni kwamba Wapalestina wanauawa na Waisraeli.
Na sisi Waislamu tuko huku mitaani kama Bukoba huko na sehemu zingine. Sasa hukumu ya Kiislamu inatuambia nini kwa hilo? Swali la kwanza.
Wapalestina wanauawa. La pili.
Swali la pili, huyu bwana ni hajawahi kufikishiwa ujumbe hata siku moja, na amekufa bila kufikishiwa ujumbe, hukumu yake ikoje? Salamu alaykum.
Unasema la pili
La pili, huyu bwana ni Mkristo, hajawahi kufikishiwa ujumbe hata siku moja na amefariki, hukumu yake ikoje?
amefariki akiwa hajafikiwa na ujumbe wa Uislamu.
Ndio.
Ya sauti yako chini sana. Haya. Naam, na tutakuwa kwa simu hizo tumefikia mwisho wa kupokea simu zenu kwa siku ya leo. Tutapata mapumziko mafupi na baadaye tutarudi kujibu maswala yenu.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, as'aluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi tawfiq.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika sehemu ya pili ya kipindi chako pendwa, kipindi cha Uliza Ujibiwe. Sasa ni wakati wa kuyapitia yale masuala yenu na kuyapatia majibu. Tutakumbuka tu hapo majuzi siku ya Jumapili tulibakiza baadhi ya masuala nayo tutayapitia kwa haraka haraka ili tuweze kuendelea na kujibu masuala yale. Tuanze na haya ambayo tuliyabakiza siku ya Jumapili. Tulikuwa tumebakiza swala moja la Yahya Hassan ambaye alikuwa ameulizia kwamba kurudi kwa Nabiullahi Isa alayhi salam katika mwisho wa ulimwengu na dalili kubwa katika dalili za kufikia kiyama. Na hali ya kuwa kuna watu wengi ambao wanadai unabii kiuongo. Tutamtofautisha vipi Nabiullahi Isa pamoja na hao manabii wa uongo? Tunajibu kwa kusema kwamba naam, Nabii Isa alayhi salam atarudi katika mwisho wa zama, lakini kama tunavyojua kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiyo mtume wa mwisho. Kwa hiyo Nabii Isa alayhi salam atakaporudi haturudi hapa kuja kufanya kazi kama nabii. Kwa hiyo atakayedai unabii tunajua kwamba yote yule atakayekuja kututhibitishia sisi, kutuambia kwamba sisi anakuja kutuonesha kwamba mimi ni nabii, ni huyo yote sisi tutamjua kwamba mtu huyo ni mwongo. Nabii Isa alayhi salam atakachokuja nacho Nabii Isa ni atakuja mtawala, kiongozi ambaye atahukumu Kwa sheria za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye hatakuwa utume sio kitu ambacho kwamba ni jukumu lake wakati huo, na sisi hatuna wajibu wa kumfuata yeye Nabiullahi Isa alaihi salam, hatuna hilo jukumu. Sisi tunachofuata ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akija Nabii Isa atakuwa anakuja katika kipindi ambacho kwamba yeye ni kutekeleza hukumu za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni kama kiongozi anawaongoza walimwengu katika uadilifu. Kwa hiyo matendo yake, mwenendo wake unatosha kabisa sisi kutufahamisha kwamba huyu ni Nabii Isa, pamoja na zile alama ambazo zitakuwa bishara ambazo za kuonesha kwamba kuja kwake na vitu vya namna kama hiyo. Kwa hiyo mtu ambaye atakuja kudai ataleta kuonesha kwamba yeye ni mtume na hivi, sisi havitutushughulisha kwa sababu yoyote anayekuja kudai utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunajua kwamba huyu mtu ni muongo, kwa sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni khatamu annabiyina, na mtu atakayetakidi kuja utume mpya baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyo ni mtu ambaye anazingatiwa ni kafiri. Ndugu yetu Abu Fauzani kutoka Kilimanjaro anauliza kwamba ni nini hukumu ya mtu kula kiapo halafu kwamba hatofanya jambo halafu akafanya lile jambo ambalo alilokuwa amelia kula kiapo kwamba hatofanya. Ndugu Abu Fauzan na watazamaji kwa ujumla, sema nini kidogo kifua hakipo katika hali nzuri sana. Lazima tuelewe kwamba kiapo, mtu anapokula kiapo haipendezi kwa Muislamu kuwa ni mwingi wa kuapa. Kwanza hili ni jambo ambalo kwamba linatakiwa lieleweke. Muislamu anatakiwa kwamba kula kiapo kwake ni kwamba sasa hakuna budi isipokuwa ale kiapo. Lakini wapo kwamba mtu atakula kiapo kwamba hatofanya jambo fulani, lakini akajikuta kwamba lile jambo baadaye analifanya. Yeye kwanza anatakikana kwamba anapokula kiapo akakuta kwamba hatofanya jambo fulani au atafanya jambo fulani, anatakikana kwamba kwanza aliangalie hilo alilosema hatolifanya, kwamba je, kuto kulifanya kwake ni kheri au ni shari? Ikiwa kuto kulifanya kwake ni kheri, basi anatakikana kwamba asilifanye. Ama ikiwa kwamba kuto kulifanya kwake ni shari, huyu anatakiwa alifanye. Kwa hiyo anachotakikana alete kafara ya kiapo, alete kafara ya kiapo, na baadaye aweze kufanya hilo jambo ambalo aliapa kwamba hatolifanya. Kwa hiyo ikiwa ni jambo zuri na yeye ameapa kwamba hatolifanya, basi anatakikana kwamba avunje kiapo chake hicho kwa kuleta kafara ya kiapo ambacho atatakikana kwamba awalishe maskini 10 au awavishe maskini 10 au aache huru mtumwa. Haya ndiyo anayotakikana kuyafanya. Iwapo kwamba atashindwa haya kuyatekeleza yote haya, kwamba lolote katika haya atashindwa kuyatekeleza, basi atatakikana kwamba afunge siku 3. Abu Fudhani vile vile anaulizia kuhusiana na namna gani tutamchinja mnyama mkali wa mwituni tunapotaka kumtumia kwa ajili ya chakula. Tunajibu kwa kusema kwamba mnyama msituni ambaye ni mnyama mkali hawezi kukamatika na kuchinjwa. Hata vile vile mnyama ambaye ni wa majumbani humu, lakini ikawa kwamba amechukua sifa za unyama mwitu kwamba hakamatiki, basi huyu atalengwa kwa silaha ambayo itampasua au kumchana na kumfanya kwamba afariki kwa kuchanika huko. Hii atapigwa nayo kwa kutanguliziwa na bismillahi, na akifa kwa silaha hiyo, basi huyo mnyama ndiyo kuchinjwa kwake. Kuchinjwa kwake kutakuwa ni huko. Kwa hiyo hakuna tatizo katika hali za namna wanyama wakali, sawa ni wa mwitu au na hata hao ambao wanaofugwa, iwapo kwamba atachukua sifa za unyama mwitu. Ni hiyo tu silaha tuliyokuwa nayo ambayo inachana, inapasua, inatoboa, basi itumike hiyo kumpiga nayo ili adondoke na tuweze kumchinja. Ikiwa tutampata kwamba anawezekana kuchinjwa baada ya kudondoka, anachinjwa. Kama haiwezekani, basi huko kupigwa kwake na kupasuliwa au kutobolewa akatoka damu, basi ndiko kuchinjwa kwake, iwapo kwamba kumetanguliwa na kutuma silaha hiyo pamoja na bismillah.
Ndugu yetu Mfalme kutoka Songea aliulizia vile vile kwamba iwapo kwamba mtu aliyesilimu lakini akafariki, jamaa zake wa karibu, kwa sababu hakukuwa na Waislamu katika eneo lake, wakamzika Kikristo, ingawa hakumfanyia baadhi ya mambo yao ya Kikristo. Nini hukumu ya mtu? Tunasema kwamba tunasisitiza kwamba tuache utaratibu wa ule tunaoita kidarueshi katika zama tulizokuwa nazo. Mtu yoyote yule ambaye anaingia katika Uislamu na hakuwa Muislamu hapo kabla, basi ahakikishe kwamba anafuata taratibu zote za kumwezesha kwamba kithibitisho cha kiserikali kinazomthibitishia kwamba yeye amebadilisha dini na kuwa Muislamu, ili atakapofariki kusije kukaleta utata na matatizo. Hili ni jambo ambalo linatakikana kuchukuliwa. Lakini wapo kwamba itaokezea kwamba pamoja na jitihada za kufanya hilo lakini halikufanikiwa hilo, watu wakamzika visivyo, basi yeye atabaki kwamba ni Muislamu, na huko kuzikwa kwake kwa namna hiyo hakutomdhuru chochote, isipokuwa tu Waislamu ambao kwamba pengine walikuwa na uwezo wa kuweza kumtendea haki zake, wapo kwamba hawakuchukua jitihada, wao ndio ambao watapata madhambi, kwa sababu haya mambo anayotakikana afanyiwe mtu baada ya kufa kwake ni mambo ambayo tunaita kwamba ni masuala ya lazima kufanyiwa, ijapo na watu wachache. Ijapo na watu wachache lazima amfanyie. Sasa iwapo kwamba Waislamu wameshindwa kumfanyia hayo, wao ndio watakaopata madhambi, lakini yeye hatopata dhambi lolote lile. Tulikuwa na ndugu yetu vile vile aliulizia huyu kutoka Songea, anasema kwamba iwapo kwamba alioa mwanamke lakini baadaye akafariki, je, anapofariki anaweza kuoa mdogo wake? Tunajibu kwa kusema naam, hakuna tatizo lolote lile kwa mtu yapo kwamba isiwe tu ni kule kurithisha kama ambavyo wanafanya baadhi ya makabila. Hapana, iwe ni kuoa kwa ridhaa yake na kwa ridhaa yako, maana kwamba yeye mwenyewe aridhie, au kwamba tulisema kwamba iwapo kwamba alikuwa umeoa dada yake, sasa hivi amefariki, unaoa mdogo wake, hakuna tatizo lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwozesha Saidina Uthmani binti yake, na alipofariki binti yake akamwozesha binti yake mwingine. Anauliza ndugu yetu kutoka Njombe huyu Huseni kwamba iwapo kwamba mtu anaishi katika maeneo ambayo yana watu ambao ni Wakristo si Waislamu, lakini wanataka kuchinjiwa wanyama pengine kwenye shughuli zao ili wawatumie, je, ina ni haki kuwachinjia? Naam, wachinjie hao kwenye sherehe zao, kwenye shughuli zao, na hakuna tatizo lolote, kwa sababu kuwachinjia ni jambo ambalo ni la kuwafanyia, na kila mtu anapaswa kwamba ale vyakula vyake ambavyo ni vyakula vinavyokubalika kwa mujibu wa sheria. Haya ni baadhi ya masuala ambayo tuliyawacha katika siku ya Jumapili. Mama Fahimu kutoka Belgium naulizia kwamba watu ambao kwamba swala ya magharibi inaingia saa 4 na swala ya isha inaingia saa 6 za usiku, na hivyo hivyo swala ya alfajiri inaingia saa 9, ikatokezea kwamba baadhi ya nyakati hawa watu wanachanganya swala ya magharibi na isha kutokana na kwamba muda wao ni mchache. Je, hili jambo kama hili linakubalika kisheria? Tunajibu kwa kusema kwamba kiasili ni kwamba kila sala isaliwe katika wakati wake. Hivi ndivyo ambavyo inatakikana kwamba ikiwa kwamba swala ya magharibi inaingia saa 4 isaliwe saa 4, na swala ya isha inaingia saa 6 isaliwe saa 6. Hivi ndivyo ambavyo inavyotakikana. Lakini ikitokea kwamba sasa pengine wakati ni mdogo sana kiasi ambacho kwamba watu wanashindwa kupangilia vizuri nyakati zao na wakati wao wa kulala au wa kupumzika ni mdogo sana, Hili tutalirejesha zaidi kwa wanawachuoni walioko katika maeneo hayo ambao ni maeneo hayo. Maadamu si swala ambalo kwamba wanalifanya kwamba ni la kudumu, inatokezea tu kwamba baadhi wakati ambao wakati unakuwa ni mdogo sana, pengine wanawachuoni wa maeneo hayo wanaweza wakaliruhusu katika nyakati hizo tu ambazo wakati ni finyu sana, wanaweza wakaliruhusu, lakini hili litarudi kwa wanawachuoni ambao wapo katika maeneo hayo, ndio ambao wanaweza kusoma vizuri hizi nyakati, lakini usiwe ni utaratibu wa kudumu kwamba siku zote wanafanya katika utaratibu wa namna kama hiyo. Kwa hiyo hili swala kama la namna kama hii, sisi tuna zaidi tulirejeshe kwa watu wanachuoni waliopo katika wanaoishi katika mazingira ya namna kama hayo. Ikifikia hatua ikionekana kwamba kuna uzito mkubwa sana wao kuweza kuswali magharibi kwa wakati wake na kuisalisha baada ya kuingia wakati wake, basi pengine wanaweza wakafikia hatua wanawachuoni. Tunasisitiza kwamba wanawachuoni wa maeneo hayo, kwa sababu ndio wanaishi, sisi tunaishi mbali. Mazingira hayo kwa kweli tunaweza tukayaona kwamba ni mazingira ambayo yasiyo kukubalika jambo fulani, lakini wanawachuoni waliopo katika maeneo hayo wakauona uzito uliopo, wanaweza wakafikia maamuzi wa kusema kwamba katika hali za namna hii, na kwa sababu ni kwa kipindi kifupi, basi kipindi hicho watu waweze kukusanya magharibi na isha. Hili tunasema kwamba zaidi tunawaachia wanawachuoni wa maeneo hayo ambao wanaishi ndani ya mazingira ya maeneo hayo. Hawa ndio ambao wanaweza wakafikia maamuzi hasa ya kusema nini cha kufanya katika maeneo kama hayo. Tusijifanyie tu watu ambao kwamba hatuna upeo wa kielimu, isipokuwa tufanye matendo yetu baada ya kuwa watu ambao wanafahamika kuwa wanachuoni katika nchi kama hizo. Bila shaka wapo watu ambao wana elimu na wakasoma mazingira. Iwapo kwamba atafikia hatua kuonesha kwamba jamani, katika hali za namna hii tukusanye magharibi na isha, basi hili itakuwa ni juu yao wao ambao wanayasoma mazingira katika hali za namna hiyo, na kwa sababu ni kipindi kifupi. Ama ikiwa kwamba huo ndio utaratibu wa maisha yao yote, hilo tutalizuia moja kwa moja kwamba isifanyike, isiwe ni utaratibu wa kuzisali sala ya isha kwa katika maisha yao yote hali ya kukusanya. Lakini iwapo kwamba ni katika baadhi ya vipindi, basi tunaliwacha hilo kwa wanachuoni wa maeneo hayo, wanaweza wakafikia maamuzi ya kusema kwamba wakusanye baina ya sala ya magharibi na isha katika vipindi hivyo maalum vinavyokuwa na wakati mdogo sana wa usiku. Ummu Isa kutoka Moshi anauliza kwamba je, imethibiti kwamba maiti akifa asomewe Qur'ani? Kusema kwamba imethibiti kwamba maiti akifa asomewe Qur'ani ni kuthibiti kwa maana ima kwenye kitabu cha Allah au kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasema haijathibiti Qur'ani kusema hivyo au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba ifanywe hivyo. Lakini kinachokuja kama ulivyoulizia katika swali lako la pili kwamba kuchangia pesa iwe ni sadaka kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, wanawachuoni wametofautiana kuhusiana kwamba iwapo kwamba mtu atafanya baadhi ya ibada, hizi ibada anazozifanya anataka kwamba thawabu zake zimfikie maiti. Wanawachuoni wanatofautiana kwamba baadhi wanawachuoni wanathibitisha baadhi ya ibada tu, kama vile ibada ya hija, kama vile sadaka, kama vile dua na vitu vya namna kama hiyo. Wako baadhi wanawachuoni ambao kutokana na kuthibiti hivi baadhi kwamba hija, sadaka na nyingine, wakasema kwamba huu ni mfano tu ameuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kila jema, kwa sababu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba kullu ma'rufin sadaqa, kila wema nayo ni sadaka. Basi wao wanaona kwamba baadhi wanachuoni tendo lolote lile jema ambalo mtu analifanya akakusudia kwamba thawabu zake zimfikie maiti, basi thawabu hizo zinamfikia. Kuna mtazamo miwili wanawachuoni kuhusiana na kadhia hii ya kutarajia kwamba kutaka kwamba mtu afanye jambo ili thawabu zake zimfikie maiti. Kuna baadhi ya masuala ambayo wanakubaliana wanawachuoni kwamba maiti zinamfikia thawabu hizo. Kuna baadhi ya masuala ambayo wanawachuoni wanatofautiana. Miongoni mwa hayo ambayo wanatofautiana ni je, iwapo kwamba mimi nitasoma Qur'ani ili zile thawabu za kusomea Qur'ani zimfikie maiti, je, zitamfikia maiti? Wanawachuoni wanatofautiana katika hili, na Wamegawanyika kwa kweli makundi. Kuna kundi kubwa la wanawachuoni wanaona kwamba thawabu zinamfikia, na kuna kundi kubwa la wanawachuoni wanaona kwamba thawabu hazimfikii, na hapo ni mahala pa ijtihadi. Kwa kweli mimi binafsi sina utaratibu wa kusomea maiti Qur'ani ili thawabu zimfikie, lakini siwezi kulingana na hoja wanazojenga wanachuoni kukanusha moja kwa moja kwamba thawabu hazimfikii maiti. Hili ndilo ambalo naloweza kulisema kuhusiana na kadhia hii. Anaulizia vile vile kwamba pesa, kuchangiwa pesa, kwamba ili pesa hizo zitolewe sadaka kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, lakini thawabu zimfikie maiti. Insha Allah, iwapo kwamba watakaotoa watakuwa wametoa kwa lengo hilo kwamba wanatoa kwa ajili ya kumtolea sadaka maiti, insha Allahu thawabu hizo zitamfikia maiti. Ndugu wa kike kuolewa na ndugu wa kike wawili kuolewa na ndugu wa kiume wawili kwa wakati mmoja, inafaa? Hakuna tatizo kwa ndugu hao iwapo kwamba wataamua kwamba kuoa ndugu wa kike wakaolewa na ndugu wa kiume kwa wakati mmoja, au vinginevyo ikatokea kwamba huyu akaoa dada wa yule na yule akaoa dada wa huyu, nalo hilo halina tatizo, isije ikawa ni kubadilishana tu ndicho kinachokataza. Lakini hapo kwamba kila mmoja ataoa kwa mahari yake, kwa malengo yake, basi hakuna tatizo lolote katika hilo. Abakari Kiwango kutoka Buguruni Dar es Salaam anaulizia kwamba hizi adhabu za kaburini kuhusiana na watu ambao wapo makaburini, je, hizi zitakuwa na kiwango maalumu kwa watu ambao kwamba pengine madhambi yao ni machache tokea kuzikwa kwao, itakufikia kipindi ambao kwamba adhabu za kaburini ziondolewe au nao zitaendelea moja moja kwa moja? Na je, wale watu ambao kwamba wamekufa miaka mingi na wale ambao watakufa miaka michache kabla ya kusimama kiyama? Anauliza tunalojibu tunasema kwamba adhabu maswala ya kaburini, maswala barzakh katika maswala ya ghaibu, na adhabu za kaburini inaonyesha dalili zinaonyesha kwamba zitakuwa ni za kudumu maisha yake yote. Mtu atakayekuwa kaburini ataishi katika hali ya kuadhibiwa maadamu alifanya maasi ambayo anamstahikia kupata adhabu. Tuelewe kwamba mtu ambaye mema yake ni mengi zaidi, kuliko maovu yake, huyu anaondokewa na nini? Anaondokewa na adhabu, anaondokewa na adhabu. Hizo kwa katika baadhi ya hadithi zinazoonyesha kwamba mtu anaweza akaadhibiwa kaburini kwa sababu ya baadhi ya makosa, lakini mtu anapoadhibiwa moja kwa moja kaburini, basi hataraji kwamba hizo adhabu kwamba ziwe na kikomo, kwamba adhibiwe mpaka muda fulani, baada ya hapo tena kusiwe na nini, kusiwe na adhabu. Tuelewe tu kwamba adhabu hizo ni za kaburini, na baada ya kufufuliwa itakuwa sasa ni kitu chengine kabisa, ni kitu chengine, na adhabu ya huko kwa baada ya kufufuliwa basi ni adhabu ambayo kwamba ni adhabu ya akhira ambayo kwamba ni adhabu kali, ni adhabu kali sana. Kwa hiyo kuadhibiwa kaburini kutaendelea mtu katika muda wote atakaokuwa kaburini, na kuneemeshwa vile vile kutaendelea katika muda wote ambao atakaokuwa katika kaburi, neema ambazo zake aina yake katika kaburi, na wala hazilingani na zile neema moja kwa moja ambazo zitakuwepo katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abubakari vile vile anaulizia kuhusiana kwamba watu ambao wanasali katika viwanja, je, wanaweza kusali sunna kama vile sunna za tahiyatul masjidi au mfano wake? Tunajibu kusema kwamba iwapo kwamba eneo ambalo wanasali ni viwanja, kwa maana kwamba ni kiwanja tu kimebaki kwamba ni kiwanja, na wala si kiwanja kwamba, kwa sababu kuna wakati inawezekana kabisa kwamba sehemu haijajengwa msikiti lakini imeandaliwa kwa ajili ya msikiti, imeshatolewa wakfu kwa ajili ya msikiti. Hata kama msikiti haujajengwa bado inazingatiwa kwamba ni msikiti. Kwa hiyo yote yanayofanyika msikiti tena yatafanyika. Ama ikiwa ni kiwanja tu cha kawaida, hii hakina tahiyatul masjidi, lakini mtu anasali sunna za kablia, sunna za baadia, anaweza kusali sunna ya udhu, anaweza kusali sunna ya duha, na vitu vya namna kama hiyo, hakuna tatizo lolote, lakini hakuna tahiyatul masjidi.
Naashiriwa huku kwamba muda wetu umemalizika, na tuahidi tu wale ndugu zetu ambao maswali yao hatukuyafikia leo hii, insha Allah subhanahu wa ta'ala, tukutane tena siku za Jumamosi na Jumapili, insha Allah tutakuwa ni wenye kuyajibu maswala yao. Mpaka wakati mwingine, ni ndugu yenu Ibrahim Ghulam nikukuageni kwa kusema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank